Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya, nisikie amina ya nguvu. Nataka tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro. Nitasoma kifungu cha pili kuanzia mstari wa kwanza. Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Biblia inasema basi wekeni mbali uovu wote na hila. Sikiliza mtu wa Mungu, mtu aliye mwovu, uovu kama unawekwa mbali ni mzigo. Ikiwa mtu ana uovu ni mzigo ulio ndani yake. Sababu inasema kwamba tunapokuwa tumempokea Yesu, tunapokuwa tunamwamini Kristo, tumaini letu linapokuwa kwake, tuna uwezo wa kuweka uovu mbali. Tuna uwezo wa kuweka, kumaanisha tutaudhibiti. Na huo uovu uko ndani yako, huo uovu umewekwa ndani yako kwa njia ya maneno, kwa njia ya kusikia, kwa njia ya kutenda, kwa njia ya kutamka. Lakini sikize mtu wa Mungu, ule uovu unapokuwa umesukwa na umewekwa ndani yako, sasa ikiwa una Yesu, inasema kwamba wekeni basi wekeni mbali uovu wote na hila. Watu wa Mungu, sikia, mtu mwenye hila ni mtu yupi? Ni mtu yule ambaye atakuja kwako, ana hila, ana ujanja, amekuja kwa mbinu ambayo unaona anakuambia ukweli, ni kwamba anahitaji la kweli, lakini ndani yake ana uovu, ana hila. Kwa hivyo watu ambao tumeokoka tumepaswa kuweka hila mbali. Sema amen. Uovu wote uwe mbali na sisi. Mtu mwovu anatukana, mtu mwovu hasamehi, mtu mwovu yuko tayari kuua, mtu mwovu ni rahisi kusaliti, mtu mwovu hatunzi agano, mtu mwovu ni mtu ambaye amejaa wivu, mtu mwovu ni mtu ambaye anapokaa anawaza kuhusu wachawi, anawaza kuhusu waganga. Mtu aliye mwovu tumaini lake linakuwa kwa wachawi, tumaini lake linakuwa kwa waganga. Mtu mwovu ni mtu anayependa njia za mkato mkato. Lakini inasema kwamba tazama, mtu anapokuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita, tazama yote yanakuwa ni mapya. Vivyo hivyo kama vile ambavyo umezaliwa katika upya katika Kristo Yesu, unapaswa kuweka kutokusamehe mbali na hila yote. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anaweza ukamwona ukafikiri anachokuambia ni kweli, anacheka na wewe kumbe moyoni anakuua, anacheka na wewe kumbe moyoni amekubeba. Hivyo basi sisi tuliookoka hatupaswi kuwa na hiyo tabia, tunapaswa kuweka tabia mbaya mbali na sisi, hila yote tuweka mbali na sisi. Pigia Yesu Kristo makofi. Peter ama Petro anafundisha watu waliotawanyika wa kabila 12 za Israeli. Anafundisha, anasema na unafiki, na unafiki na husuda. Watu ambao ni waovu wamejaa hila. Mtu aliye mwovu ni mnafiki. Mnafiki ni mtu yupi? Ni yule mtu watu msikia anataka aonekane kwamba yuko vizuri na kumbe hayuko vizuri. Mtu mwenye hila ni mtu gani? Mtu mnafiki ni mtu gani? Ni mtu anayekuchekea kumbe moyoni Anawaza vibaya kukuhusu, ni mnafiki. Akiwa nawe ni rafiki, akiwa na mwingine ni adui yako, ni rafiki wa yule. Akija kwako ni rafiki, anakuwa adui ya yule. Yule ni mtu mnafiki. Nasema kwamba tuweke mbali. Basi sasa wekeni mbali hila, wekeni mbali na unafiki na mtu mwenye kuhusudu. Mtu mwenye kuhusudu ni mtu msingiziaji, ni mtu asiyekubali kuwajibika, ni mtu anapokuwa amekosea, yeye anachokiwaza ni jinsi ambavyo atahusudu. Wapendwa, tunapaswa kuweka hila mbali, tunapaswa kuweka unafiki mbali, tunapaswa kuweka hila yote mbali. Pigia Yesu Kristo makofi. Na masingizio yote. Mtu mwenye kusingizia ni mtu ambaye amefanya kitu, anajaribu kusema sio mimi niliyefanya, fulani ndiye aliyefanya, lakini moyoni mwake anajua ukweli kwamba yeye ndiye aliyefanya. Natamka na kutabiri juu yako jioni ya leo, pokea neema ya kuweka hivi vitu mbali na wewe. Sema amen. Pigia Yesu wetu makofi. Sasa anasema kwa kuwa tumepata neema ya kuweka hivi vitu mbali, sasa kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, wanaomjua Mungu sasa, wanaoamini sasa. Nyingine, uovu na hila, husuda na unafiki vimekaa pembeni. Sasa umezaliwa upya, sasa we ni mchanga, sasa unahitaji maziwa yenye akili yasiyogoshiwa. Pigia Yesu wa Nazareti makofi. Sikiliza mtu wa Mungu, huyu ni mtu ambaye amezaliwa katika ufalme wa Mungu, ni mwana wa Mungu. Sasa sema amina. Anahitaji maziwa yenye akili ili kwamba ili aweze kukua, ili aweze kuongezeka kimo cha rohoni na vile vile cha maarifa, cha hekima. Lazima tutamani maziwa yenye akili yasiyogoshiwa, yaani neno la Mungu ambalo halijachanganyikana, ambalo halina makubaliano ndani yake. Neno la Mungu ni takatifu, likiingia ndani yako, kwa kuwa umeweka hila yote mbali, uovu wote mbali, husudu umeweka mbali, unafiki umeweka mbali, masingizio umeweka mbali, hivi vitu vikitoka, kiu ya kutamani maziwa yasiyogoshiwa kinaumbika ndani yako. Unaanza kulipenda neno, unaanza kupenda maombi, unaanza kupenda kushuhudia watu na kuambia watu. Kwa sababu gani? Lile neno linakujenga. Kwa sababu ya neno la Mungu unalitamani, ndoa yako itapona, biashara yako itapona, hey, watoto wako watakuwa salama. Pigia Yesu wa Nazareti makofi. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Sikiliza mtu wa Mungu, ulevi ni dhambi. Kwa wale waliogoshiwa, wanaogoshi wanasema unywe kidogo lakini usilewe. Hayo yakimbia katika jina la Yesu. Yatamanini maziwa yenye akili yasiyokumaanisha akili yako itafanya kazi, hutadanganywa tena. Sema amina. Wana watu wengine waligoshi, wakagoshi wakasema jisaidie ndipo Bwana akusaidie. Sikiliza mtu wa Mungu, kwenda kwa waganga ni dhambi, huwezi ukajisaidia. Tunayaweza mambo yote, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hilo ni neno la Mungu lisilogoshiwa. Pigia Yesu wa Nazareti makofi. Huhitaji kutumia rushwa ili upate kazi. Hapana, yeye atakutengenezea njia mahali pasipokuwa na njia. Wewe maadamu umesoma, maadamu unahitaji kazi na ujuzi nayo, huhitaji kutoa rushwa, unahitaji kuwa na Yesu. Yesu atakutangulia, Yesu atakuwa njia yako, Yesu atakuwa refari wako, Yesu atakuwa mtetezi wako. Pigia Yesu wa Nazareti makofi. Pigia Yesu wetu wa Nazareti makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Ili kwa hayo tupate kukulia nini? Wokovu. Kwa sababu gani? Unafiki hatunao tena, husuda hatunayo tena, masingizio hatunayo tena, Hila hatunayo tena. Watu wa Mungu, mtu aliyeokoka kama amekosea anasema samahani, hahitaji kufanya nini? Kujitetea. Pigia Yesu Kristo makofi. Lakini wengi ndivyo walivyo. Watu wa Mungu, watu ambao walio na hila, waliojaa na hila wapo kanisani. Watu ambao wana husuda wapo kanisani. Watu ambao wana singizio wapo kanisani. Hakuna mtu anayekubali kuwajibika. Mtu ambaye ameweka mizigo hii yote kando, watu wa Mungu, ni mtu mwajibikaji. Haoni aibu kusema nisamehe, kwa sababu kusamehe na msamaha ni vitu ambavyo viko ndani ya neno la Mungu ambalo halijagoshiwa. Sema amen. Sema amen. Pigia Yesu wetu makofi ili mpate kuukulia wokovu. Kwa hivyo watu wa Mungu, ili tufanikiwe katika wokovu, lazima uelewe kwamba kuna maandalizi. Kwanza ni kuweka mbali kila mizigo mizito ikuzingayo kwa upesi. Alafu baada ya pale, sikiliza watu wa Mungu, inakuwa unapata neema ya kuanza kulipenda neno, ya kuanza kulipenda neno ambalo lina akili na vile vile halijagoshiwa, ili kwamba wakati ambapo umepata hayo maziwa utaukulia wokovu. Kwa maana hutakuwa na hofu, hutaogopa, laana zote zitakuwa mbali na wewe, utaanza kufanikiwa. Lakini Petero anawaambia makabila 12 ya Israeli yaliyokuwa yametawanyika ya kwamba, anasema hivi, ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, ikiwa umegundua kwamba Mungu ndiye anayekutetea, ikiwa umegundua kwamba Mungu ndiye anayekutosheleza, kwa maana nyingine mahitaji yote ulionayo, yawe ni ya kindoa, yawe ni ya kibiashara, yawe ya kikazi ama ya kilimo, umeonja. Ikiwa umegundua kwamba Yesu ndiye mtoshelezaji, naomba kanisa mwelewe, kuna watu ambao hawatambui ya kwamba Mungu ndiye anayewabariki, Yesu ndiye anayewatetea. Wao wanafikiri ni akili zao, wao wanafikiri ni fedha zao. Sisi sivyo tulivyo. Tunajua kwamba mtoshelezaji wetu ni Yesu. Tunajua kwamba yeye ndiye anayetutosheleza. Tunajua Yesu ni amani yetu. Tunajua Yesu ni furaha yetu. Tunajua Yesu ni ushindi wetu. Tunajua Yesu ni tumaini letu. Tunajua Yesu ni mlinzi wetu. Tunajua Yesu ni mponyaji wetu. Tunajua Yesu ndiye anayefungua maisha yetu. Jamani, tumpigie Yesu wetu makofi. Tumpigie Simba kabila yule makofi ya juu. Sema amen. Anasema ikiwa mmeonja, watu wa Mungu, kuna kuonja, bado hatujala, bado tunasikia utamu. Basi ikiwa tumeonja, watu wa Mungu, sikia, Yesu ni mtamu. Biblia inasema kwamba neno lake ni tamu kuliko sega la asali. Pigie Yesu Kristo makofi. Inasema kwamba Yesu ni mtamu kuliko sega la asali, maana yeye ndiye neno la Mungu katika maisha yetu. Yesu wetu hagoshiwi. Yesu wetu tukimpata tunaukuta mkulia katika wokovu. Pigia Yesu wetu makofi ya juu. Pigia Simba wa kabila Yuda makofi ya juu. Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, yeye ndiye mfadhili ni yule mtu wa Mungu anayekuwezesha kupumua, anakuwezesha kuwa mzuri, anakuwezesha kusomesha, anakuwezesha mtu wa Mungu kuwa hai. Huyo anaitwa Bwana anayetufadhili. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa anasema mwende yeye. Amen. Zidisha yeye. Ukiona biashara yako haiendi vizuri, kwa kuwa umeonja ya kuwa yeye ndiye mwenye fadhili, mwende yeye kwa ajili ya biashara yako, mwende yeye kwa ajili ya mume wako. Watu wa Mungu, usiache kumwendea Yesu. Akitenda hili lingine likijitokeza, mwambie Yesu, wewe uliyenitetea katika ndoa yangu, wewe uliyenitetea katika huduma yangu, wewe uliyenitetea katika masomo yangu, mwende yeye, usikate, mwende yeye, mwende yeye.
Pigia Yesu Kristo makofi. Mwende yeye jiwe lililo hai. Wapendwa, Yesu ni jiwe lililo hai. Hili jiwe katika umwamba wana wa Israeli walikunywa maji. Natangaza jioni ya leo, hekataraba yakata, yeye ni jiwe lililo hai. Katika hilo jiwe watoto wako watakuwa hai, ujauzito wako utakuwa hai, biashara yako itakuwa hai. Natangaza huduma yako itakuwa hai. Natangaza chochote kinachokuhusu kitakuwa hai. Pigia Yesu wa Nazareti makofi. Sema power, sema Holy Ghost fire, sema Holy Spirit fire. Pigia Yesu wetu makofi. Heketerekatayaraba. Yeye ni jiwe lililo hai. Haleluya. Yesu ni jiwe lililo hai. Tangia umwamini Yesu umekuwa hai. Ukiwa hai mambo yanakuwa hai. Ukiwa hai amani inaongezeka kwako. Heketereba, ni kwa sababu umejengwa katika Kristo Yesu. Ni kwa sababu tumaini lako liko kwa Yesu. Pigia Yesu wetu makofi ya joy. Hey, mwende yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu. Sio wote wanaomkubali Yesu. Kwa hivyo Petero anafundisha katika hizi kabila 12 zilizokuwa zimetawanyika. Kisomo utakuta kuna Ponto, Galatia, Kapadokia. Utakuta kwamba walikuwa wametawanyika, lakini ilipaswa wajue ya kwamba wanapaswa kuweka mbali hila yote. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Pigia Yesu wetu makofi. Hili jiwe kuna wanaume wamelikataa wakaharibikiwa. Kuna wanawake wamelikataa wakaharibikiwa. Wasomi wamelikataa wakaharibikiwa. Vijana wamelikataa wameharibikiwa. Lakini heri yako wewe. Ninaposema heri wewe uliyebarikiwa kumkubali Yesu. Pigia Yesu wa Nazareti makofi. Haleluya. Mwendee yeye jiwe lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule. Sikiza mtu wa Mungu, ukimkataa Yesu ni wa thamani machoni pa Mungu. Sema amina. Sasa Biblia inasema bali kwa Mungu ni mteule, yani alichaguliwa, alitengwa kwa ajili ya wale watakaomkubali. Kwa hivyo Yesu ni posho yako. Yesu, watu wa Mungu, ni zawadi kwa ajili yako. Watu wa Mungu, mpende Yesu, mwamini Yesu katika mambo yote. Hata kama unaona mambo hayaendi vile unavyotaka, mpende Yesu. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Hata kama ujala, mpende Yesu. Watu wa Mungu, sikia, yeye ni jiwe lililo hai. Hey, katika ugumu Yesu atatokea na baraka zako zitaanza kububujika. Baraka zako zitaanza kububujika. Pigia Yesu wa Nazareti makofi yaliyo juu, sema amina. Haleluya. Anasema kwamba bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Mungu anamheshimu sana Yesu, maana alitufia sisi. Amen. Ili atupatanishe na Mungu Baba. Anasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai. Watu wa Mungu, sasa sikia, tumeweka mizigo, tumeweka pembeni. Watu wa Mungu, tumetamani maziwa yenye akili yasiyogoshiwa. Tumemwendea yeye aliye jiwe lililo hai. Sema amen. Watu wa Mungu, Yesu ni wa heshima, ni mteule, lakini vile vile na heshima. Sikiliza, hapa ni pazuri. Ninyi nanyi sasa, wale tuliokaa, wale tunaoamini, wale hatukati tamaa na Yesu, kila kitu tunamshirikisha yeye, maana ndiye njia, kweli na uzima kwa ajili ya yale ambayo yanautesa moyo wako. Ukiwa na Yesu hutaibika. Ukiwa na Yesu hautaibika. Narudia kusema jioni ya leo, maadamu umemwamini Yesu hutawahi kuaibika. Hutawahi kuaibika. Aibu itakuwa mbali na wewe. Heshima yako itarudi tena. Natangaza wewe mwanamke, heshima yako itarudi tena. Wewe baba, heshima yako inarudi tena. Watoto wako heshima yao itarudi tena. Pigia Yesu wetu makofi. Sema fire. Sema Holy Ghost fire. Pigia Yesu wetu makofi ya juu.
Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya. Ninyi nanyi watu wangu, sikia, tuna sura nyingine tena. Wanaweza wakaja wakatukuta ni jiwe, wanasema wanakuja kwako, wakifika wanakuta jiwe. Hiyo ni sura ulionayo vile vile katika ulimwengu wa roho. Petero anawaambia kabila 12 za Israeli, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa. Sikiza, tumejengwa tuwe nyumba ya roho. Amen. Amen. Sisi kama tumejengwa tuwe nyumba ya Roho Mtakatifu. Wewe sio hekalu la mapepo. Hujajengwa uwe nyumba ya pepo, hujajengwa uwe nyumba ya majini, hujajengwa uwe nyumba ya mashetani, hujajengwa uwe nyumba ya ugomvi. Katika jina la Yesu Kristo, chochote walichokuwa wamekituma kinyume na wewe kikamate moto, kikamate moto, kikamate moto. Chochote walichokituma wanakipandikiza ndani yako, leo kitatoweka, leo kitaondoka, leo kitaharibika. Sema amen. Pigia Yesu Kristo makofi. Hey, Mungu anamwambia Yeremia, tazama leo nimekuweka kuwa mji mwenye boma. Sema amen. Na kwa sababu yako anamwambia nenda kabomoe, kumaanisha kuna nyumba ambazo misingi ya kipepo lazima ibomolewe, lazima iharibiwe, lazima ing'olewe, lazima iharibiwe. Pigia Yesu Kristo makofi. Ninyi nanyi kama wale hai mmejengwa muwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu. Sikia, kuna kitu kinaitwa royal priesthood. Royal priesthood, ukuhani mtakatifu. Unajua watu kuhani, priest ni yule ambaye alikuwa anaingia patakatifu pa patakatifu kwa ajili ya kutubu na kutoa dhabihu kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa sababu yako utatubu kwa niaba ya baba yako, na baba yako hataangamia, atapona. Kwa maana nyingine, watu wa Mungu, tumejengwa tuwe nyumba ya roho, lakini vile vile sisi anasema kwamba ukuhani mtakatifu. Kwa maana nyingine tunaingia patakatifu pake Mungu kwa ujasiri kwa damu ya Yesu, ili tukaweza kupata rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Una mgonjwa, watu wa Mungu, ukimuita Yesu unaingia patakatifu kwa neema ya Mungu ili upate rehema na neema itakayokusaidia ili mamako apone, ili mke wako apone, ili mume wako apone, ili biashara yako ipone. Wewe vinasema kwamba ni ukuhani mtakatifu. Pigia Yesu wetu makofi ya juu. Kwa hivyo watu wa Mungu, Yesu amekuwa njia, amekufanya kuwa kuhani mtakatifu. Anasema mtoe dhabihu za roho. Kwa hivyo tunapokuwa kuhani sasa, tunaingia takatifu pa Mungu, tutoe dhabihu za roho. Dhabihu za roho ni watu wa Mungu. Unapokuwa wewe ni mvumilivu ni dhabihu ya roho. Unapokuwa umejaa utu wema ni dhabihu ya roho. Unapokuwa unasamehe ni dhabihu ya roho. Watu wa Mungu, tukiwa mbele za Mungu hatupaswi kuwa na mizigo, tunapaswa kutoa dhabihu za roho mbele za Mungu. Ni ombi langu, wanaume walio hapa, wanawake walio hapa, ndani ya nyumba yako upendo ukaweze kutokea tena. Hiyo ni dhabihu kwa ajili mbele za Mungu ili ndoa yako endelee kudumu. Pigia Yesu wetu makofi ya juu. Zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hivyo lazima mjue kwamba chochote tunachokifanya, Yesu ni njia zinazokubaliwa kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hivyo chochote ambacho Kristo amekikubali, sema amen. Ukikitoa kinakuwa ni manukato mbele za Mungu. Ni ombi langu jioni ya leo, kama nakusema kama maombi ya mwenye haki ni kama manukato mbele za Mungu, dhabihu roho zitoke kwako na sifa. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tahayarika. Ukimwamini Yesu hutaibika. Nakwambia mtu wa Mungu, na kila amwaminie hata Hautahayarika. Kwa maana nyingine, hutaibika kwenye ndoa yako, hutaibika kazini kwako, hutaibika kwenye biashara yako, hutaibika kwenye mipango yako. Yesu ni jiwe kuu la pembeni, sema amen. Na wewe kama jiwe lililo hai tumemwendea yeye, sema amina. Ndoa yako itajengwa katika msingi ambao ni Kristo Yesu, hautatikisika milele. Biblia inasema kwamba na watu wawili, mtu mmoja alijenga nyumba yake kwenye changarawe. Pepo zilipovuma, dhoruba ilipovuma, kwa sababu ile dhoruba ya michanga ulikuwa hauna nguvu na uwezo wa kuweza kudhibiti dhoruba, ile nyumba iliyokuwa kwenye mshindo mkubwa. Lakini mtu wa pili alijenga nyumba kwenye mwamba. Wakati ambapo dhoruba zilikuja zikapiga ule mwamba, ndio uliweza kusababisha ile nyumba iwe imara. Ukiwa na Yesu hutayumbayumbishwa tena, hutapigwa tena, wachawi hawatakuweza tena, roho za kuzimu zitakuweza tena. Yesu atakutetea, Yesu atakupigania, Yesu atakupigania. Nasema Yesu wa Nazareti atakupigania katika mazingira yote. Nasema hutaibika katika jina la Yesu. Pigia Yesu wetu makofi ya juu. Hautaibika. Sijasikia mtu anasema amen. Hautaibika. Watu wa Mungu, hata kama watoto wetu wanasoma mpirani, watoto wetu watafanikiwa. Hata kama watoto wetu wanasoma Mabogini, watafanikiwa. Hata kama watoto wetu wako Benjamini, watakuwa vichwa na wala sio mkia. Wakitajwa watoto wa Dar es Salaam, watoto wa Mabogini watatajwa nao. Pigia Yesu wetu makofi. Sema power, sema power. Pigia Yesu wetu makofi ya juu. Haleluya. Sikiliza, aliyoko Dar es Salaam, aliyoko Dodoma, aliyoko Arusha, na wewe ulioko Mabogini, wewe uko juu madamu na Yesu. Tatizo ni kwamba upo Mabogini na wao wako Arusha, lakini sikiza, tofauti ni kwamba una Yesu, na Yesu ukiwa naye hutaibika, hutalala njaa katika jina la Yesu. Yesu atakutosheleza. Yeye ndiye mfadhili wetu. Jiwe kuu la pembeni walilikataa watu wengine, lakini sisi tunalidhamini, sisi tunalipenda. Litakuwa chemichemi katika maisha yako, litakuwa chemichemi kwa watoto wako, litakuwa chemichemi. Pigia Yesu wa Nazareti makofi ya juu. Haleluya! Kila mwaminie hatataharika. Basi heshima ni hii kwenu ninyi mnaoamini, bali kwa wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Hey, pembe zako zitakuwa thabiti. Nasema pembe, yani pembe zote Yesu amekuzunguka. Amekuzunguka kaskazini, amekuzunguka kaskazini, magharibi na mashariki. Yesu amekuzingira kama bahari, Yesu amekuzingira. Watu wa Mungu, misingi ya imani yako haitatikisika katika jina la Yesu. Pigia Yesu wetu makofi ya juu. Haleluya. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kwa maana anasema kwamba kwa maana jiwe la kujikwaza miguu na mwamba wa kuangusha. Sikiza watu wa Mungu. Kama mtu aamini, hilo jiwe ni la kujikwaa na linaangusha. Kwa wale wasioamini, Yesu ni jiwe la kujikwaa na kuangusha. Bwana Yesu apewe sifa. Liko hivyo, lina sura mbili. Kwa maana hujikwaa kwa lile neno. Mtu asiyeamini neno la Mungu anajikwaa kwalo, lakini wewe unaliamini. Wewe unaliamini. Sema amina. Wasiliamini nao waliwekwa kusudi wapate hayo. Kuna watu waliwekwa kusudi wapate mabaya. Kwa hivyo kuna wengine ukiwaangalia wanapitia wanachokipitia, hata wapelekee neno hawataliamini. Kwa hivyo waliwekwa kwa kusudi wayapate, lakini wewe ni mteule, wewe ni kuhani mtakatifu, unatoa dhabihu za roho mbele zake Mungu, ndio inayokubalika. Sema amina. Haleluya. Habari njema ndio ibali ninyi ni uzao mteule.
Ukiona umekuja hapa, wewe ni uzao mteule, ndio sababu upo pale. Kinachoendelea hakikuhusu, kinachokuhusu ni mahali ambapo wateule wanapokaa. Ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Ehe, tupate kuzitangaza fadhili zake, tupate kushuhudia ya kwamba napendeza kwa sababu Yesu amenipendezesha. Yeye aliyetuita tutoke gizani tuingie katika nuru yake. Sema amina. Mungu wetu ametuita tutoke gizani tuingie kwenye amani, tutoke kwa gizani tuingie mahali ambapo pana ushindi. Natangaza wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Narudia kutangaza wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Haleluya. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, asante kwa kunifanya kuwa mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, nipate kuwa miliki ya Mungu. Nitazitangaza fadhili zako, nitazitangaza fadhili zako, nitatangaza wema wako. Pigia Yesu wa Nazareti makofi. Amen, amen, amen.